Kupata taarifa kuzifike kwa Chama, nina mbuzi wake mkubwa sana, na namwomba Mama Samia, namwomba Mama Samia kama Kibu kaweza kupewa uraia, Chama apewe. Taarifa zifike, nina mbuzi wake Chama, mimi na mbuzi wake nitampa mimi. Babu Shebua nitafuta Kigamboni darajani, nina mbuzi wake Chama. Naombeni sana, naombeni sana.
Ifike
Ifike. Sema Chama akikaa nje tunataka tuone cheti. Mimi ndio niliosema.
Cheti cha nini?
Kocha nilimwambia kama utamweka Chama nje tuonyeshe cheti, Chama anaumwa. Mimi ndio niliosema. Leo nasema kama Kibu alipewa uraia, Chama apewe uraia. Mama Samia, tunaomba kokote ulipo, mpe Chama ulinzi kokote alipo, ndani ya uwezo wake.
Asante, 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 asante.
Ulinzi. Mama Samia, mpe Chama ulinzi. Chama watu watamteka.
Kuelekea mechi ya mwisho na Horoya ambayo tutacheza hapa uwanja Benjamin Mkapa, unawaambia nini mashabiki ambao leo hawajaweza kuhudhuria?
Na kujibu. Asante kwa leo hii. Kwanza nawashukuru mashabiki ambao wamejitokeza. Mimi najua sisi ni wafanyakazi, si ndio? Ni watafutaji wa maisha. Leo hii ni siku ya kazi. Najua wengi walikuwa kazini na kuwaruhusu mabosi wao waje uwanjani kweli ni ngumu. Na washukuru waliokuja, wasiokuja nao hatuwalaumu kwa sababu CAF wameamua kuweka mechi hizi siku za kazi. Kwa maana hiyo sisi tunajivunia kwanza kupata matokeo. Wale ambao hawajaja hatuwalaumu kwa sababu leo ni siku ya kazi. Jielewe ndugu mwandishi, walikuwa kazini wanatafuta maisha na baada ya mpira maisha yanaendelea.
Poa poa, asanteni sana.
Ala mipira mingi sana, lakini mambo yameenda shwari.
Unahisi mwalimu ingewezekana angefanya substitution mapema asisaidie Ntibazonkiza?
Hapana, hapana. Mwalimu alifanya vile kwa sababu alimwacha Saido Ntibazonkiza, kwa sababu alimwacha Saido pale, alimwona kabisa pale wengi wanamkaba Saido, kwa akabidi aache watu waendelee kufanya kumkaba Saido, wengine waendelee kufanya kazi.
Matokeo ya Horoya na Casablanca, Horoya amepoteza leo kwa goli 3-1.
3-1.
Kwa Horoya jinsi walivyopoteza na Simba leo kupata matokeo, mnaonaje kwenda kutusua kwenye robo finali?
Asante. Asante.
Ah, sisi tunasikia furaha, tunasikia furaha sana, yaani mwendo wa furaha sana. Kwa hiyo sisi tunasikia sana.
Mimi naongeza, sisi kama Simba, kitu cha kwanza tunafurahi kwa kupata matokeo ya pointi 3, si ndio? Tumekuwa na pointi 6. Leo hii aliyekuwa mpinzani wetu, narudia, aliyekuwa mpinzani wetu ambao ni Horoya amekufa goli 3-1. Leo hii mimi najiamini, namsubiri kwa hamu. Namsubiri kwa hamu Horoya, Horoya kama unanisikia, nakusubiri kwa hamu. Namfunga hapa Benjamin Mkapa.
Huyo ni wa kwetu.
Mimi namfunga Horoya, napata pointi 9.
Huyo ni wa kwetu.
Mimi naondoka naenda robo finali. Mimi naenda robo finali. Ndugu mwandishi, nashukuru sana. Nawashukuru benchi la ufundi, nawashukuru viongozi, nawashukuru wachezaji kujituma, nawashukuru sana sana Simba Sports Club, mashabiki, na washukuru wanachama waliosapoti leo hii tukahakikisha tumepata pointi 3. Kweli kweli mimi nakubali sana. Kila mmoja ambaye amekuja Mkapa ajivunie na asione kwamba amepoteza muda wake. Kwa maana hiyo sisi Simba hawaamini macho yao. Mimi namaliza. Viongozi kuanzia mwekezaji wetu Mo Dewji, namshukuru sana, na viongozi waliyemzunguka wote wahakikishe robo fainali tutafanya vizuri, tufike nusu fainali tunayotaka sisi.
Kwa hiyo story ya Mangungu kutomtaka imeishia leo.
Ndugu maandishi, naomba nisikilize kitu kimoja. Mimi ni mwanachama, ila leo hii hauwezi kwa kwanza ukisema Mangungu yani kwenye ukisema Mangungu utakuwa unaturudisha nyuma kwenye furaha yetu. Sisi wana Simba tunajua swala la Mangungu, sisi wana mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tutajua tunalimalizaje na tutalifanyia kazi, na viongozi wametupa barua watalifanyia kazi na litaenda vizuri. Malalamiko yetu wameshaelewa na wametusikia. Kwa leo hii tunafurahi sisi Simba kupata pointi 6 na tunajivunia swala la Mangungu.
Hilo liko nyuma linafanyiwa kazi. Muda sio mrefu mtajua kinachofanyika huko nyuma.
Dakika 45 za mchezo kipindi cha kwanza ilionekana Simba ametawala sana mchezo.
Asante. Ndio.
Lakini kipindi cha pili ilionekana kama pumzi zimekata hivi na wageni wenu kuonesha wanatawala mchezo.
Asante.
Hilo swala nyinyi mlilionaje?
Asante ndugu mwandishi. Tulienda Uganda. Tulipata goli dakika 20. Tukaenda mapumziko, tuna goli moja, tunaongoza goli moja. Tulirudi tukacheza mpira. Sisi chetu sisi tunajua mbinu za kimataifa. Tulicheza mpira, tuliwaachia Vipers wakacheza mpira mpaka dakika 72. Tulihakikisha kulinda taji letu ambao tulikuwa tumepata. Tukapata pointi 3. Leo hii tumeenda mapumziko, tumepata goli moja, tunaongoza. Tumerudi, mwalimu namshukuru sana, alihakikisha kulinda taji ambao amelipata. Kiukweli tumepata pointi 3. Tunamshukuru mwalimu. Sisi hatukutaka kutafuta magoli sana kama wenzetu. Wenzetu walitaka kutafuta magoli sana, walipata goli dakika 90, wakaongeza dakika 4. Subiri, wakaongeza dakika 4. Walitaka kutafuta magoli mengi, walipoteza na kile walichopata. Kwa leo hii namshukuru benchi la ufundi kwa sababu kimataifa usipambane kutafuta magoli mengi, tapambana kutafuta pointi 3. Mimi nashukuru kwamba benchi letu ya ufundi wanahakikisha pointi walizopata wakazilinda na wakazivuna. Hicho tunajivunia wana Simba.
Okay, tukiangalia mchezo huu ulikuwa muhimu sana kwenu kwa sababu tunajua shabiki ni shabiki jinsi ulivyouona.
Ndio.
Kiukweli mimi kama mwana Simba, mpira huu wa leo maana hapo kwanza ncheke. Nasema sisi kama wana Simba tumefurahi tujafurahi. Tumefurahi tujafurahi. Nasemaje? Nasemaje? Wafalme wa mpira na wafalme wa bahari wamekutana Tanzania. Wafalme wa mpira ni wawili. Wafalme wa mpira ni mmoja bwana we. Mfalme wa mpira ni Simba, mfalme wa bahari ni Mapembe Lukago. Nasemaje? Nasemaje? Ukolaji ameshinda. Kwa hiyo na sisi Simba tumeshinda. Advantage tunayo.
Na kuelekea mchezo ambao mmebakisha ndani ya uwanja wa Taifa na Horoya, unawaambiaje mashabiki wenzako ambao leo hawajaweza kuhudhuria ndani ya uwanja wa Taifa?
Maana hapo kwanza nicheke. Kiukweli sisi kama na Simba tuna shaka. Kwa Mkapa anatoka mtu atoki mtu. Kwa Mkapa anatoka mtu atoki mtu. Nasemaje? Mechi inayokuja 3-0. Sasa basi kama Simba ilivyokuwepo mwaka huu, timu mechi hii ilivyotoa ushirikiano kwa makampuni mengine, naamini mechi inayokuja itatoa ushirikiano kwa makampuni mengine, kutoa tiketi, kutoa nini, fursa mbalimbali katika mechi hii. Naamini mechi ijayo watatoa fursa zaidi walizotoa mechi hii. Sasa basi, kama alitoa mechi hii fursa kwa Mapembe Lukago, naamini mechi inayokuja watatoa fursa kwa makampuni mengine na ushindi utakuwa zaidi ya hapa leo.
Sema Chama akikaa nje tunataka tuone cheti. Mimi ndio niliosema.
Cheti cha nini hapa?
Kocha nilimwambia kama utamweka Chama nje tuonyeshe cheti Chama anaumwa. Mimi ndio niliosema. Leo nasema kama Kibu alipewa uraia, Chama apewe uraia. Mama Samia, tunaomba popote ulipo, mpe Chama ulinzi popote alipo, ndani ya uwezo wake.
Asante, asante. Asante. Asante.
Mama Samia, mpe Chama ulinzi.
Asante, asante, asante.
Chama watu watamteka. Sema Chama akikaa nje tunataka tuone cheti. Mimi ndio niliosema.
Cheti cha nini hapa?
Kocha nilimwambia kama utamweka Chama nje tuonyeshe cheti Chama anaumwa. Mimi ndio niliosema. Leo nasema kama Kibu alipewa uraia, Chama apewe uraia. Mama Samia, tunaomba popote ulipo, mpe Chama ulinzi popote alipo, ndani ya uwezo wake.
Asante, asante. Asante.
Mama Samia, mpe Chama ulinzi.
Asante. Asante, asante, asante.
Chama watu watamteka. Sema Chama akikaa nje tunataka tuone cheti. Mimi ndio niliosema.
Cheti cha nini hapa?
Kocha nilimwambia kama utamweka Chama nje tuonyeshe cheti Chama anaumwa.
Mimi ndo niliosema. Leo nasema kama Kibu alipewa uraia, Chama apewe uraia. Mama Samia, tunaomba popote ulipo, mpe Chama ulinzi popote alipo, ndani ya uwezo wake. Mama Samia, mpe Chama ulinzi.
Asante, asante.
Chama watu watamteka.
Ndio.